إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na tunamuomba sala na salamu azidi kuzimimina kwa kipenzi wetu na mwalimu wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tunaingia kwenye hadithi ya 10 baada ya kuwa tumemaliza hadithi ya 9, hadithi ya mama yetu Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, inayosema an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yu'jibuhu at-tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kullihi. Kutokana na upokezi wa Aisha, Allah muiradhi, alisema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ada yake anafurahishwa sana na kuanza mambo na kuliani kuliani katika kuvaa kwake viatu na katika kutengeneza kwake nywele na katika tuhurihi, katika kujitoharisha kwake. Kisha akasema wa fi sha'nihi kullihi, na katika mambo yake yote akipendezwa na kuanza kuliani kuliani. Leo insha Allah tunaanza hadithi ya 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Nu'aym al-Mujmiri an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. وفي لفظ لمسلم رأيت أبا هريرة يتوضأ فغسل وجهه ويديه حتى كاد يبلغ المنكبيه، حتى كاد يبلغ المنكبين، ثم غسل رجليه حتى رفع إلى ساقين، ثم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء فمن استطاع منكم أن يطيل غرته وتحجيله فليفعل. وفي لفظ لمسلم سمعت خليلي صلى الله عليه وسلم يقول تبلغ الحلية من المؤمن
تبلغ نية من المؤمن
haythu yablughu alwudu'u.
حيث يبلغ الوضوء.
Babu walistitabatu.
باب والاستطابة.
An Anas ibn Malik radiyallahu anhu
عن أنس بن مالك رضي الله عنه
anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam
أن النبي صلى الله عليه وسلم
kana idha dakhala al-khala'a
كان إذا دخل الخلاء قال:
qala Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith.
اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Al-khubuthu bidhammi al-kha'i wal ba'i
الخبث بضم الخاء والباء
jam'u khabithin, al-khaba'ithu jam'u khabithatin.
جمع الخبيث، الخبائث جمع خبيثة.
Ista'adha min dhukrani shayatin
استعاذ من ذكران الشياطين وإناثهم.
wa inathihim. Hizi hadithi ni nyingi, lakini zina mambo mengi, ndio maana tumezibuza zote na tukaanza mlango mwingine. Kutokana na upokezi wa Nuaimi Al-Mujmiri kutoka kwa Abi Hurairata, Allah mwiradhi, asimulia kutoka ani nabii sallallahu alayhi wasallam, asimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu qal, ya kwamba yeye alisema, inna ummati, hakika umma wangu mimi Mtume, yud'auna yauma alqiyamati, utakuja kuitwa siku ya Kiyama, ghurran muhajjalin, ukiwa unatoa nuru kwenye nyuso, muhajjalin, ukiwa unatoa nuru kwenye miguu. Alghurratu ni albayadu fil wajhi, ni weupe kwenye uso, weupe unaopatikana kwenye uso. Tahjilu kwenye neno hajjala, hajjala yuhajjilu muhajjilu muhajjalu, hilo neno tahjil ni weupe na ung'aavu unaodhihiri kwenye miguu. Wanasema wanazuoni ambao wanahusika na kusherehe hadithi, imefananishwa hapa, umefananishwa weupe wa ngamia kwenye uso, ule ung'avu wake, na ung'avu wa ngamia kwenye miguu yake. Inna ummati, hakika umma wangu, yud'auna yauma alqiyamati, utakuja kuitwa siku ya Kiyama, ghurran, ukiwa unang'aa kwenye nyuso zake, muhajjalin, lakini una ung'aavu kwenye miguu. Yaani watu katika umma wake wataitwa hali ya kuwa wanameremeta na kung'aa kwenye nyuso zao na wanang'aa kwenye miguu yao. Ung'aavu huo na nuru hiyo itachomoza na kuonekana min athari lwudhui, kutokana na athari za kutawadha. Kisha akasema faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, basi kwa kuwa mambo yako hivyo, atakayetaka miongoni mwenu arefushe ung'avu wake wa uso na arefushe ung'avu wake wa uso. Imekuja hivyo hapo. Atakayetaka miongoni mwenu kurefusha ung'aavu wake na nuru yake ya uso, falyaf'al, na afanye.
Wa fi lafdhin, lakini katika lafdhi nyingine ambayo ni lafdhi ya Muslim, anasema raaitu. Anayesema huyu ni nani? Nuaim. Sawa jamani, Nuaimu al-Mujmir anasema raaitu Aba Hurairata yatawadhau, nilimuona Abu Huraira akitawadha, nilimuona hali ya kuwa anatawadha. Faghasala wajhahu, basi akaosha uso wake, wayadaihi, na akaosha mikono yake miwili, hatta kada yablughu almankibaini, hatta kada yablughu almankibaini, mpaka akakaribia kufika kwenye mabega yake mawili. Wakati anaosha ile mikono, alipofika hapa alikaribia kufika kwenye mabega yake. Maana yake alipita visukusuku hivi akapanda zaidi. Thumma ghasala rijlaihi, kisha akaosha miguu yake miwili, hatta rafaa ila saqaini, mpaka akaweza kupanda kwenye miundi yake miwili. Muundi tunaufahamu nafikiri, ushatoka kwenye miacho ya miguu, kisha toka hapa tu, ukianza hapa huu ni muundi. Thumma qala, kisha akasema, na anasema nani? Abu Huraira, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia mtume wa Allah sala na salam zimwendee, yaqulu, hali ya kuwa anasema, inna ummati, hakika umma wangu mimi mtume, yud'auna yauma alqiyamati, utakuja kuitwa siku ya Kiyama, ghurran muhajjalin, ukiwa unatoa nuru kwenye nyuso na unatoa nuru kwenye miguu. Min athari alwudhu'i, nuru hiyo itachomoza na kuonekana kwa sababu ya athari ya kutawadha, kuwa umma wangu huo ulikuwa unatawadha. Faman istata'a minkum an yutila ghurratahu wa tahjilahu falyaf'al, atakayetaka basi, atakayetaka miongoni mwenu kurefusha ung'avu wake wa uso na kurefusha ung'avu wake wa miguu, falyaf'al, na afanye. Wa fi lafdhin, lakini katika lafdhi nyingine, limuslimin, ya muslimu hivyo hivyo, anasema sami'tu khalili, anasema ni nani? Abu Huraira, nimemsikia kipenzi changu sallallahu alayhi wasallam, yaqul, hali ya kuwa anasema, tablughu alhilyatu minal mu'mini, ung'avu na nuru itafikia kwa muumini, haithu yablughu alwudhu, pale ambapo udhu unapofika. Tablughu alhilyatu, nuru na weupe itafika, nuru na weupe utafika, minal mu'mini, kwa muumini siku ya Kiyama, haithu yablughu alwudhu, pale unapofikia udhu. Hapa wanazuoni wa hadithi wanasema almaqsudu anna almu'mina yuhalla fil jannati, maksudio ni kuwa mu'min siku ya Kiyama atapambwa ndani ya pepo. Watakunu alhilyatu, na ile nuru inayompamba na weupe unaompamba, Utakuwa ila haithu yablughu alwudhu, utakuwa pale ambapo huwa unaishia udhu wake. Tunaelewana vizuri? Lakini faida katika hadithi hii ambayo tumeisoma ya mwisho, wanasema wanawazuoni ambao wanasherehesha hadithi, fil hadithi italatu alwudhu'i bimujawazati mahali alfardhi. Tunajifundisha katika hadithi kurefusha udhu kwa kuvuka mahali ambapo ni palazima. Kurefusha udhu, yani hadithi zote tulizosoma hapa zote zinalenga kitu hicho kimoja. Tunajifundisha katika hadithi kurefusha, kutawadha na kuvuka mahali ambapo ni pafaradhi. Italatul wudhu'i ni kurefusha udhu au kurefusha tendo la kutawadha, bimujawazati, kwa kuvuka mahali alfardhi, sehemu ambayo ni ya lazima uvuke. Lakini mbili katika faida, bayanu sharafil mu'min, ni kubainisha utukufu na ubora wa mu'min min hadhihi al-umma, mu'min ambaye anapatikana katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haithu khussati bilghurrati watahjil, pale ambapo imeonekana ummati Muhammad ndio uliohusishwa, umepewa umaalum wa kupata ung'aavu kwenye nyuso siku ya Kiyama na kupata ung'aavu kwenye miguu kwa sababu tu ya kutawadha, ambapo umma zilizopita hazikuweza kupata jambo hilo. Kwa hiyo tunajifundisha kwenye hadithi hii tuliyoisoma bayanu sharafil mu'min, kuonesha na kubainisha utukufu wa mu'min min hadhihi al-umma, katika umma huu. Sasa hii hadithi tunayoisoma inataka kutufundisha kwamba ni sunna kuvuka mahali pa faradhi wakati unatawadha. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Qur'an, faghsilu wujuhakum, sawa. Ukizidisha mahali pa faradhi wakati unaosha uso wako unakuwa umefanya sunna, kwa sababu ni ghurratu. Ukiwa unaosha mkono wako ukavuka sehemu ya faradhi ambayo ni kisukusuku, ukapanda kidogo, unakuwa umefanya nini? Umefanya sunna. Kwenye miguu, ukiosha mguu wako ukapita macho ya miguu ukapanda juu kidogo, unakuwa umefanya sunna. Lakini kwa faida ya elimu, baadhi ya wanawazuoni hawaoni hivyo. Ushanielewa vizuri? Hawaoni hivyo kwa sababu yale maneno ya mwisho yaliyokuja, faman istataa minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, ile hadithi ya kwanza hapa juu. Lakini ukienda chini, faman istataa minkum an yutila ghurratahu wa tahjilahu falyaf'al, wanasema maneno hayo ni maneno ya Abu Huraira na wala sio maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam ni wapi? Inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalin min athari alwudu'i, umma wangu utakuja kuitwa siku ya Kiyama ukiwa unang'aa kwenye nyuso zao na unang'aa katika miguu yao kutokana na athari ya udhu. Kisha Neno faman istataa ni neno la Abu Huraira wakati anasimulia hadithi. Kwa hiyo wakasema sasa, midhali neno hili ni neno la sahaba, amelisema yeye, hakulikusema na mtu mwingine, hakuna ulazima kufuata, kwa sababu nuru iliyokusudiwa na Mtume alayhi salatu wasalam si lazima ipatikane kwa kuwa mtu amevuka sehemu ya faradhi, kwa sababu kuna maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim. Siku ya Kiyama watu wakifuliwa watafuliwa na nuru inawaangazia mbele, sawa, na inawaangazia nuruhum yas'a baina aydihim, mbele lakini na kuliani kwao, si ndio hivyo? Imekuja aya, sikumbuki inapatikana katika sura gani, nimesahau kidogo, eh? Ambapo unaposoma kwenye aya zingine utaona wale waovu, wale watu wema wakifuliwa watafuliwa waliyakuwa nyuso zao ni nyeupe sana. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, lakini watu waovu waliyadhu billah watafufuliwa hali ya kuwa nyuso zao ni nyeusi sana. Allah akasifia wasifu wa weusi wao, akasema wa amma alladhina siwaddat wujuhuhum. Umeona? Nipo. Aha, umeona hapo? Yauma tara almu'minina walmu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim bushrakumul yawma jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha. Unaona hapa aya inaonyesha waumini siku ya Kiyama wakufuliwa kutoka kwenye makaburi yao, nuru itakuwa inafanyaje? Inawaangazia kuliani na inawaangazia mbele yao. Sasa mtu hujiuliza, mimi mweusi ti nikifufuliwa nitafufuliwa aliyakuwa ni mweupe? Na ningefufuliwa aliyakuwa ni mweusi, si ni alama hiyo ya kuingia motoni? Kinachoonekana ni nuru imekuangazia, ambapo kafiri na yule muovu atafufuliwa hali ya kuwa hana nini? Hana nuru. Sasa baadhi ya ulama wakasema nuru iliyokusudiwa hapa ni ya mtu yoyote anayetawadha udhu wa kisheria na akaupata, amepata nuru bila hata kuongeza. Mnanielewa vizuri? Bali wengine huongeza wakasema viungo saba ambavyo vinamsujudia Allah siku ya Kiyama ndivyo ambavyo vitakuwa vinatoa nuru. Viungo vingapi? Saba. Na wale waovu, yani matendo yao ya maovu yamekuwa ni mengi zaidi kuliko mema, maovu ambayo hayawatoi kwenye Uislamu, wakiingia motoni watajulikanwa kupitia nuru inayotoka kwenye viungo vya udhu. Naeleweka vizuri? Haja nielewa mzee. Siku ya Kiyama atakayeingia motoni na alikuwa ni Muislamu, lakini maovu yake ni mengi kuliko mema yake, akiingia motoni hatoingia milele, midhali yeye amekufa hali ya kuwa anamwamini Allah. Ataingia kisha itafikia wakati atatolewa. Si kuna shafaa waovu?
Kutolewa motoni waliokuwa na imani ya kumwamini Allah wameonja kwanza moto, watajulikanwa kuwa hawa walikuwa wanamwamini Allah, lakini maovu yakawazidia kupitia nuru. Naeleweka vizuri? Kupitia nuru itachomoza. Sasa haya maneno haya yaliyozidi wanaosema kwamba ni ya nani? Ni Abu Huraira, ndiyo yanaleta nini mgongano kwa wanazuoni. Abu Huraira alikuwa ni min ulamai sahaba. Wajua wale wanazuoni wale masahaba wana tofauti. Si kila sahaba alikuwa ni alim, si kila sahaba alikuwa ni mwanachuoni. Kuna masahaba wengine hawakuwa ni wanachuoni, lakini akisema anasema haki, na akipokea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam anashika kweli kweli. Mnanielewa vizuri? Lakini wana masahaba hawakuwa daraja moja. Ndio ukitaka kuanza kuwahesabu masahaba unaanza na mtu mmoja kwanza, Abu Bakari Siddiq, alafu unakuja nani? Umar, unakuja nani? Uthman, unakuja nani? Ali radhiyallahu ta'ala anhum wa ardahum. Hawa ni wale wa wanahitaji kwa Kiingereza high ni
First class. First class.
Haya. Hawa ni daraja ya juu kabisa ambao Mtume alayhi salatu wasalam aliwahusisha na kupata katika dini. Alaikum bisunnati, nyinyi nakwambieni ni juu yenu na lazima mfuate mwenendo wangu mimi. Kisha akasemaje? Wa sunnati alkhulafai rashidin, na mfuate mwenendo wa makhalifa waongofu wanne. Amewahusisha na nini? Na kupata. Wakisema katika dini wanapata, na wakifanya katika dini wanapata, waigeni. Alafu wapo ulama usahaba, wanawazuoni wa kisahaba, utamuona mle ndani katika wanawazuoni wa kisahaba saba, yumo Abu Huraira. Katika ulama usahaba utampata Jabir ibn Abdullah. Katika ulama usahaba utampata Aishatu alfaqihatu sahabiyatu wa zawjatu nabii sallallahu alaihi wasallam. Ni katika ulama, ni katika wanawazuoni wa kisahaba. Jamaa, mnanielewa? Na kina Ibn Abbas, wakina Ibn Umar na wengineo, wakina Ibn Mas'ud, utawapata ni katika wanachuoni wa kisahaba, ambapo huyu mwanazuoni wa kisahaba akisema na akasema sahaba mwingine huko ambaye si katika wanazuoni wa kisahaba, linalochukuliwa linachukuliwa la yule aliyosema katika wanazuoni wa kisahaba. Sasa hapo unakuja mithali, huyu aliyesema maneno haya ni nani? Ni Abu Huraira, ni alimun min ulamai sahaba, ni msomi katika wasomi wa kisahaba, na hakupatikana mwenye kumpinga. Bila shaka hili ni sunna. Ushanielewa? Hakupatikana mwenye kumpinga, bila shaka hili alilolifanya ni nini? Ni sunna, kwa sababu si alionekana afanya hapa kwenye hadithi. Wa fi lafdhin li muslimin raaitu Aba Hurairata, sahaba anasimulia alichokiona kwa sahaba. Na huyu Nuaim si katika wanazuoni wa kisahaba wasomi, lakini anasimulia alichokiona kwa nani? Kwa sahaba mwenzake anafanya. Nani huyo sahaba? Abu Huraira. Yatawadhau, nimemuona kwa macho yangu anatawadha. Faghasala wajhahu wa yadaihi, akaosha uso wake na mikono yake miwili, hatta kada yablughul mankibain, mpaka akakaribia kufika wapi? Juu ya nini? Ya mabega, kwenye mabega. Thumma ghasala rijlaihi, kisha akaosha miguu yake, hatta rafa ila saqain, mpaka akainuka Kwenye miundi yake miwili. Thumma qala, alipofika hapo akasema, sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema, inna ummati, hakika umma wangu, yud'auna yawma alqiyamati, utakuja kuitwa siku ya Kiyama, ghurran, ukiwa una ung'aavu wa nuru kwenye nyuso zao, muhajjalin, na ukiwa una ung'aavu kwenye miguu yao, min athari alwudhui, kutokamana na athari ya udhu. Kisha akamaliza akasemaje? Famani istata, sasa mimi nakwambieni basi atakayeweza an yutila ghurratahu, atataka kuufanya ung'avu wake kuwa ni mrefu wa uso, wa tahjilahu, na ung'avu wake wa miguu kuwa ni mrefu, falyafal. Kwa neno hilo ndio wanazuoni baadhi wakasema kupita sehemu ya faradhi wakati unatawadha ni katika sunna, kwa sababu Abu Huraira hawezi fanya ila lile ambalo ni sunna. Hapa kuna maelezo marefu, ni haya tu, tunaenda mbele. Una swali? Haya, uliza swali twende mbele.
Wanazuoni wa kisahaba kuna wale wanne, Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, Umar,
VIP hapo?
Hawa wana VIP hao.
No VIP. VIP.
VIP.
Swali langu la msingi nilikuwa naomba kama utakuwa unawafahamu hao katika elimu, nawafahamu hao wote kwa idadi yao,
Tukija siku nyingine nikumbushe niwataje kwa kuwapanga, kwa sababu mimi nawajua lakini sijawapanga kwa daraja. Acha siku nyingine nikija nikutajie kwa kuwapanga, akitoka huyu anakuja huyu inshallah. Ala nikumbushe nikija niwataje. Lakini hao wanne VIP.
na wenyewe ni wanazuoni pia.
VIP, yani hao ni VIP. Akisema Ibn Umar akapingana na Uthman, hapo panatakiwa kuangaliwa vizuri,
Maana.
paangaliwe vizuri, ili lichukuliwe la Ibn Umar liachwe la Uthman, apatikane VIP mwingine ameungana na Ibn Umar. Ushanielewa vizuri? Hakupatikana, nadondoshwa la Ibn Umar nachukuliwa na nani? Na Uthman, kwa sababu hao ni VIP kama nilivyoambiwa hapo. Amesema mwenyewe. Haya, twende.
Kidogo
Naam.
kuna sehemu ambayo bado sijaelewa hapa kuhusu ahlul ilmi walivyotafsiri kuwa Abu Huraira kuna maneno aliongeza. Sasa nitaka kujua kipimo ambacho tutumia, kwa sababu Abu Huraira naona ndio msimuliaji kuanzia mwanzo mpaka hapa, labda kuna sehemu ilionekana mwingine amesimulia alafu neno hili halikuwepo. Sasa nitaka kujua yani walijuaje kama hapa ili kaongeza yeye si mtume, wakati yeye ndio msimuliaji na ndiye alimsikia mtume.
Walijua hivyo kupitia hadithi. Maanake ukiona hivyo hiyo kalima wanaita mudraj. Ni kitu ambacho kimefanyaje? Walipofuatilia wakagundua kwamba hiki kilma hakimo. Ilikuwa ni sherehe ya nani?
Na Abi Hurairah.
Ya Abu Huraira.
Nyongeza hiyo.
Nyongeza yake. Jamani, sasa ni hivi, maneno ya Mtume ni haya, atakayetaka afanye. Sasa hiyo atakayetaka hiyo ndio imeleta nini? Mgongano. Ni wao wamefuatilia katika riwaya mbalimbali, wakagundua riwaya nyingi neno hilo halimo katika wapokezi. Sasa sisi hapa tusome mustalahu, lakini katika mustalahu wana namna ya kuthibitisha zile hadithi. Ushaelewa vizuri? Wana namna ya kuthibitisha zile hadithi kupitia wapokezi, kwa sababu hadithi zinapatikana kwa kupasiana. Kufahamu? Sahaba anampasia sahaba, anampasia sahaba, anampasia sahaba. Hiyo inawezekana kwanza, lakini sahaba anampasia tabi.
Bwana, una habari? Tulikuwa tumekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, akasema kadhaa. Tabi anapokea kutoka kwa nani? Kwa sahaba. Na inawezekana akawa sio mmoja. Sahaba amekaa kwenye darsa, watu wengi, akataja hadithi, masahaba wengi wakapokea, lakini wamepokea kwa mtu huyo mmoja. Sasa wakati mwingine hutokezea waliopokea ni wengi, wale ambao ni thika, watu makini katika kuhifadhi na kila kitu, wamepokea tofauti na yule aliyepokea mmoja kazidisha, hifadhi yake ipo tofauti kidogo, ina shida. Sema hapana, hii chozidi hiki kwa huyu kisipite. Sasa ni elimu hiyo, ni elimu bahari kweli kweli ya kuthibitisha maneno ya nani? Ya Mtume alayhi salatu wasallam. Karibu Sheikh. Babu listitaba, mlango wa kustanji, mlango wa kujisafisha, ndio maana yake babu listitaba. Babu listitabati ni sawa sana kusema babu listinjai, mlango wa kujisafisha. An Anas ibn Malik, kutokamana na upokezi wa Anas ibn Malik ambaye ni sahabi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu, Allah muiradhi, anasimulia anna nabiyya, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha dakhala alkhalaa, alikuwa anapotaka kuingia chooni, qala, husema. Neno kana ni lafdhun yadullu ala alistimrari wa dawam, ni tamko linaloonesha kuendelea na kudumu kufanya hivi. Kana idha dakhala alkhala, alikuwa anapotaka kuingia chooni, qal, husema, na sio alikuwa akiingia chooni husema. Ukisema alikuwa akiingia chooni husema, aingia kwanza alafu ndio anasema. Na hilo litakikani la kuingia kwanza alafu useme. Unatakiwa useme kwanza alafu ndio uingie. Ni kama yale maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, idha quria alquran fastami'u la, yasemaje ile aya? Wa idha qara'ta alquran
Fastami'u lahu wa ansitu.
wa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Tafsiri unasemaje hapo?
Kusoma Qur'an.
Ukita maneno alivyo hapo unasema utasemaje? Wa idha qara'ta alquran, na utaposoma Quran, fasta'idh billahi minash shaitani rajim, jikinge kwa Allah kutokana na shari za shetani muovu. Utaposoma Quran, ina maana ukiangalia hivyo siyaki ya maneno yake, mtiririko wa maneno, unaona hivi, soma kwanza alafu kimaliza sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lakini tafsiri yake sio hivyo. Hapo kuna maana irada. Utakapotia nia ya kusoma Qur'ani, mlani shetani kwanza. Na hiyo ndio imeingia pia katika aya ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu, mtakapotia nia ya kwenda kuswali basi muanze kwanza kutia nia alafu mwisho. Na hapa ni hivyo hivyo, kana idha dakhala alkhalaa, alikuwa akitaka kuingia chooni. Khala, sehemu ya kukidhia haja ndio inaitwa chooni.
Qala, usema, hii ni ada yake kila siku, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Hadithi hii na qiraa mara mbili. Na qiraa mara ngapi? Mara mbili. Qiraa ya kwanza, namna ya kuisoma kwa mara ya kwanza ni kama ilivyoandikwa, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi, kwa kuweka dhamma kwenye ba na kuweka dhamma kwenye kha, minal khubuthi wal khaba'ith. Hii ni namna ya kuisoma hadithi kwa mara ya kwanza. Mara ya pili au namna yake ya pili ni kuisoma Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'ith. Kwa sema wanazuoni wa hadithi sema lahu qira'atan. Hadithi hii ina namna ya kuisoma mara mbili, au unasema ad-du'a lahu qira'atan. Dua ina namna ngapi? Mbili za kusoma. Na ukisoma namna ya kwanza imefaa, ukisoma namna ya pili imefaa, lakini maana ni tofauti. Ukisoma kwa maana hii hapa, nafikiri tunaijua vizuri tafsiri yake, sio? Tafsiri yake ni gani?
Hii ni al-khubuth wal khaba'ith, ni majini wachafu hao, mashetani.
Ha? Itafsiri hadithi yote. Allahumma
Allahumma, ee Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika, mimi najilinda kwako, min al-khubuthi, kutokana na mashetani wa kike au wachafu, wal khaba'ith,
kutokana na mashetani wabaya wa kiume ndio khubuth,
na wa kike.
wal khaba'ith. Kwa sababu khabaithi ni wingi wa khabitha. Shetani wa kijini mbaya wa kiume anaitwa khabithu, akiwa ni wa kike anaitwaje? Khabitha. Sasa khabithu wa kiume ndio khubuth. Ewe Allah, hakika mimi najilinda kwako kutokamana na mashaitani wa kiume alkhubuthi wal khabaithi, na najilinda kwako kutokamana na mashaitani wa kike. Hii ni qiraa ambayo tumesoma kama ilivyoandikwa, sio? Lakini qiraa nyingine, Allahumma inni, ewe Mola, ewe Allah, hakika mimi a'udhu bika, ninajilinda kwako, nahitajia ulinzi kwako, minal khubthi, kutokamana na shari ya aina yoyote, wal khabaithi, na najilinda kwako kutokamana na maasi. Ushanielewa? Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Ya pili, narudia ili ushike. Sehemu ni mbili tu hapa mwisho. Allahumma, ewe Allah, inni, hakika mimi, a'udhu bika, najilinda kwako, manake natafuta ulinzi kwako, minal khubuthi, ulinzi kutokamana na shari yoyote. Imekuja kwa alifu wa lam ikimaanisha shari zote. Sasa hapo kwenye shari zote, ndugu yangu, najilinda kwako kutokamana na shari ya jini mbaya subiani wa chooni, najilinda, nilinde. Najilinda kwako kutokamana na shari ya kiumbe wako nyoka, inaingia hapo minal khubsi. Najilinda kwako kutokamana na shari ya nge, nipo porini, sehemu ambayo hakuna pengine nyumba, yaingia hapo. Ushanielewa? Najilinda kwako kutokamana na shari ya siafu, kila ambacho ni kibaya kinaweza kukusibu wakati unakidhi haja, umejilinda na shari hiyo. Kwa hiyo kumbe hapa ya maneno kuna hususun wa umumun. Ukitaja kwamba minal khubuthi, umemhusisha nani? Shetani peke yake.
Lakini ukiweka kwa sukun, umejilinda na shari za aina zote, na shari zinatokana na viumbe wote. Si mmenielewa hapo? Ndio utakuta baadhi ya wanazuoni wanasema kuisoma dua hii kwa sukuni ni bora zaidi. Ushafahamu? Kuisoma kwa sukuni ni bora zaidi kwa sababu umejilinda na shari zote. Kwa nini hivi? Kwa nini wanasema khala? Sio lazima khala iwe ni nyumba hivi iliyojengwa, kwa kuwa imejengwa ndio khala. Sehemu yoyote ya kukidhia haja inaitwa khala. Na wanasema wanawazuoni, ushahidi ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa in kuntum junuban fatahharu wa man kana maridan au ala safarin au jaa ahadun minkum min alghaib, atakuwa ni mgonjwa au yumo safarini, au jaa ahadun minkum min alghaib, au mmoja wenu amekuja kutoka kukidhi haja. Ghaib waka itafsiri kwa maana ya tendo lenyewe la ukidhi haja. Badrul Aini ametunga kitabu chake, ana sherehe sahih, ana sherehe hadithi za Sahih al-Bukhari, anaitwa Badrul Aini. Maana sherehe za Sahih al-Bukhari ni nyingi, ipo Fathul Bari fi sharh Sahih al-Bukhari ya nani? Ya Muhammad, ya Ahmad ibn Hajar al-Asqalani. Lakini ipo Sharh Sahih al-Bukhari ya mwanazuoni anaitwa Ibn al-Battal, sio maarufu sana. Lakini ipo sharh nyingine inaitwa Umdatul Qari. Msomi wake aliosherehe Sahih al-Bukhari ni katika wanazuoni wa Kihanafi. Kitabu chake amekitaje? Umdatul Qari Sharh Sahih al-Bukhari. Mtunzi wake nani? Badrul Aini. Mla akasema al-ghait inatafsiriwa kwa maana ngapi? Tatu. Maana ya kwanza, al-ghait ni uchafu wenyewe ambao ni haja kubwa, sawa. Maana ya pili, al-ghaitu ni sehemu ya kukidhia haja, na ushahidi wake au jaa ahadun minkum, au mmoja wenu amekuja min al-ghaiti, kutoka kukidhi haja. Anasema hapo imetafsiriwa sio ghait kilichotoka sehemu, lakini ghait ina maana ya haja kubwa na haja ndogo, vyote kwenye lugha ya kisheria au lugha ya Kiarabu unaweza ukaita ghait. Sasa hivi ukimwambia mtu akhrij hadha alghait, hapo ni haja ndogo, anakushangaa. Kwa sababu tumezoea ghait nini? Haja kubwa. Kumbe kwenye Kiarabu inaenda sehemu zote. Sasa kwa mantiki hiyo, kumbe khala chooni sio lazima iwe imejengewa. Mahali popote ambapo utakusudia kufanya haja hapo panaitwa khala. Si mnanielewa vizuri? Ndio maana tukafundishwa hivi, tutakuja kusoma huko mbele. Ukiwa unataka kukidhi haja chooni, kabla hujaingia soma dua. Ukiwa unakidhi haja sehemu ambayo ni ya nje, sio chooni, wakati unataka, umeshasimama pale, unataka, hujaanza kufanya habari, soma dua, kwa sababu sehemu ya nje hauingii. Unataka kuanza kufanya haja yako, soma nini? Dua. Kwa nini msingi wake? Ukishaotoa haja yako pale, taa ikadema kwenye ardhi, wakati ilipotua ile haja, panageuka pale kuwa ni chooni. Kabla hapakuwa ni chooni, lakini ilipotoa haja yako pamegeuka kuwa nini? Chooni. Msingi wake ni kuwa ilipotoka haja kubwa au haja ndogo, wale mashetani wa chooni masubiani wanasema kwetu.
Sasa wewe ushatoka na nini na dua mwanzo, wakija wakudhuru. Lakini ulienda ukajikalia tu, wakija wanafanyaje? Wanakutengeneza. Nafikiri mnanielewa vizuri. Kwa hiyo hatusomi dua kwa sababu tunaingia chooni tu. Tunasoma dua hiyo hata kama tunakusudia kufanya haja sehemu yoyote ambazo chooni, tunasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'ith. Tunasema maneno hayo. Sasa kwa sababu sehemu ya ukidhia haja si lazima iwe chooni, mtu anaweza akaenda porini. Porini si kuna nge, porini si kuna nyoka, porini si kuna wadudu kadhaa wa kadhaa ambao wakikuuma, walipokuuma ukahisi maumivu, hiyo ni shari. Sasa ukisema Allahumma inni a'udhu bika minal khubth, maana yake ewe Allah najikinga kwako, natafuta ulinzi kwako kutokamana na shari yeyote. Umeomba pia usisibiwe na nini? Kama ni porini kuna simba, umejilinda kwa Allah, simba asije akafanyaje? Akunyakua. Sasa wale wanazuoni waliosema kwamba hiyo dua ukiisoma kwa sukuni ni bora zaidi kuliko kuisoma kwa dhamma. Si unaona kama umepata? Umepata kwa sababu imesheheni ubaya wote, Allah kukinge. Tuishie hapo inshallah. Tukija tutazungumza ambayo yanayotaalaki na hii sehemu. Tumeigusa tu, hatujaingia ndani. Maana tuko kwenye hadithi tu yanaambatana sana hapa kadhaa wa kadhaa, hatujayasoma. Tutasoma inshallah siku nyingine, Allah akituwafiki.
Na swali dogo,
Naam.
kama ni porini umefanya tembea haja ndogo haja kubwa, nasema shetani watazunguka maeneo, wataendelea kuishi pale au baada ile kwa muda watawanyika?
Si ile haja sitafika wakati itaisha.
Kwa kishetani anaondoka.
Na wewe unaondoka. Na hapa sasa unapata kitu kingine muhimu. Nyumbani inawezekana sebuleni, sitting room, inaweza kageuka kuwa choo. Kama mke huwa anajisahau, sebuleni pale kuna poo ya mtoto anaiacha wazi, panageuka kuwa chooni. Wale masubiani wa chooni anawavuta yeye mwenyewe, anaweta wapi? Barazani. Tunaweza tukapata baadhi ya madhara kwa sababu tu pale sebuleni pamegeuka kuwa chooni, pakibaki wazi tu, wale masubiani wanakuja pale. Si umeambiwa ikipatikana haja ikishatoka ile sehemu haikuwa chooni, ilipopatikana haja ikatua pale, pamegeuka kuanzia hapo kuwa ni chooni. Unaweza ukasibiwa na chochote kinachotokana na majini wabaya. Kwa hiyo tuwahimize wawe wanafunika poo au poo zenyewe ziwe zinawekwa sehemu husika. Naam, naona mzee ameshtuka.
Sasa mimi nilikuwa nataka uniongezee maalumati ni jinsi ya kuisoma hii
Hii hadithi.
yani ili neno ambalo linachukua shari zote, jinsi ya kulisoma nataka.
Allahumma, hakuna shida. Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi, minal khubthi, unaweka kwa sukuni, minal khubthi wal khaba'ith. Ukisoma kwa ile nani ilivyoandikwa minal khubuthi wal khaba'ith. Ukisoma kwa sukun una maana Allah kukinge na shari zote. Ukisoma kwa dhamma una maana Allah kukinge na mashetani wabaya wa kiume na wa kike. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Jazakumullahu khairan.